Ujumbe wetu wa wiki hii kwa ajili ya mwongozo wa maombi ni ujumbe ambao una kichwa kinachosema fahamu mapenzi ya Mungu kwako. Ni muhimu sana unapokuwepo hapa duniani kumwomba Mungu ujue kwamba ana mpango gani binafsi na wewe. Na ili utambue kwamba umeletwa duniani kwa kusudi maalum, ni pale unapoona kwamba unapoweka alama au saini ya dole gumba hufanani na mtu yeyote duniani. Hili ni jambo la kipekee linaloonyesha kwamba wewe una upekee fulani katika maisha yako na hivyo hupaswi kuishi kama fotokopi ya mtu fulani. Kwa ni muhimu sana kutambua hili katika maisha yako. Tunaposoma neno la Mungu linaweza kutusaidia kutambua Mungu ana kusudi gani na maisha yetu. Waefeso 5 mstari wa 10 anasema, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Hili neno la Mungu linalotuonyesha kwamba inawezekana ukaishi duniani bila kutenda mapenzi ya Mungu. Lakini neno hili la Mungu hilo linatuambia kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuhakiki, kupata uhakika wa kitu unachokifanya kwamba ni mapenzi ya Mungu au la, kwa sababu kila mtu ameletwa hapa duniani kwa kusudi maalum ambalo ni tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo una sababu ya kuiga maisha ya mtu fulani. Waefeso 5:17 nayo inasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo neno la Mungu linatuonyesha kwamba kuna uwezekano wa kila mmoja wetu kutambua kwamba Mungu ana mpango gani na maisha yake na amempangia nini na anataka afanye nini. Na hilo linawezekana kabisa tunapomtafuta Mungu wetu aliye hai. Na hata waraka wa kwanza wa Yohana 5:14 anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake yatusikia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba tunapomuomba Mungu bila kutafuta kwanza kujua mapenzi ya Mungu, kuna uwezekano wa kukata tamaa wakati mwingine kwamba Mungu hajatujibu. Lakini kumbe ni kwa sababu tunalazimisha mambo ambayo sivyo Mungu alivyotupangia, kwa sababu kila mtu ameletwa hapa kwa kusudi maalum na Mungu. Na unaweza ukajiuliza, sasa nitajuaje mapenzi ya Mungu kwangu? Hii ziko njia nyingi ambazo unaweza ukazitumia katika kujua mapenzi ya Mungu kwako, lakini nitakushirikisha chache kwa siku ya leo. Njia ya kwanza ni kusoma na kuelewa neno la Mungu. Ni muhimu kulisoma neno la Mungu, lakini sio kulisoma tu na kulielewa kama ilivyokusudiwa ulielewe. Kwa sababu tuna watu wengi sana wana Biblia, wanaabudu, lakini pamoja na kusoma wamechagua maandiko yawaambie kile tu yale ambayo wanayataka. Hawako tayari kwamba neno la Mungu liwaambie chochote ambacho Mungu anataka. Wanatafuta maandiko ambayo yanawatetea na hivyo hawako tayari kubadilishwa na neno. Na ndio maana katika Mathayo 7:21 anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Si kila anayesema Bwana asifiwe, si kila anayeabudu, si kila aliyeshika Biblia, si kila aliye na wadhifa wa kidini kwamba anafanya mapenzi ya Mungu au ataenda mbinguni. Ni wale wanaofanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ina uwezekano mkubwa kabisa ya mtu kutumia dini kama kichaka cha kujificha pale na akaonekana kama mtu wa Mungu, lakini maisha yake nje ya ibada yako tofauti kabisa. Akiwa nyumbani anaonea watu, akiwa kazini ni mtu wa ajabu, lakini anajificha kwenye dini kwa kuwa mtoaji na kufanya mambo mbalimbali ambayo ni muhimu, lakini hayo peke yake haiwezi kumsaidia ayafanye mapenzi ya Mungu. Lazima atumie neno la Mungu kama njia ya kumsaidia kubadilika katika maisha yake kabla ya kulitumia kwa ajili ya watu wengine. Na ndio maana Zaburi 119 mstari wa 105 anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Linahitajika neno la Mungu liwe linatuonyesha, liwe ni taa na liwe ni mwanga wa njia yetu. Tunapopita tunahitaji kumulikiwa na neno la Mungu. Mungu atupe miongozo na maelekezo kwamba anataka tuishije. Kwa tunapokuwa neno la Mungu halitusaidii kwa namna hiyo, bali tunalitumia tu kuja kuabudu, kukusanyika na wengine na kutawanyika, bado hatujalitumia neno la Mungu. Neno la Mungu litakuwa liwe ni mwongozo wetu katika kila tunachokifanya kwa ajili ya maisha binafsi na katika maisha ya kazi zetu ya kila eneo la kazi tunazozifanya. Kwa sababu neno la Mungu lina uvuvio wa kipekee na lina uwezo wa kubadilisha maisha ya watu. Nafikiri utagundua kabisa kwamba karibu kila mtu anakuambia nimemuomba Mungu amenipa kazi, nimemuomba Mungu amenipa mume, amenipa mke. Lakini ukifuatilia sana, si kwamba kwenye andiko utaona andiko lolote kwenye Biblia linalosema kwamba huyu atamuoa fulani. Hakuna jina la mkeo wala hakuna jina la mumeo pengine kwenye Biblia. Lakini kwa nini unasema Mungu amesema nayo? Maanake kuna sauti uliisikia, lakini sauti hiyo haikupingana na neno lililoandikwa katika Biblia. Kwa sababu huwezi ukapewa maono na Mungu ya kuchukua mke wa mtu au mume wa mtu alafu ukasema Mungu amesema na wewe. Lazima kwa vote vile upime kupitia katika neno la Mungu, pamoja na kwamba moyoni umejisikia amani kwamba ni Mungu anataka jambo hilo lifanyike, lakini lazima uangalie neno la Mungu linasema nini. Kwa hiyo ni muhimu sana kusoma neno la Mungu na kulielewa kama linavyotakiwa na kuelewa kabisa kwamba neno la Mungu lenye pumzi ya Mungu ndilo linaweza likambadilisha mtu.
Sio tu kwa sababu ana maandiko, kwa sababu andiko linaweza likakuua kama Biblia inavyosema. Neno la Mungu lililohuishwa, lenye pumzi ya Mungu, ambalo halipingani na maandiko na neno la Mungu, lakini linalokupa mwongozo maalum kwamba kwa sasa ufanye nini, kwa mwaka huu ufanye nini, ili usije ukafanya mambo yaliyopitwa na wakati au mambo ambayo hayajafikia wakati wake ukajaribu kuyafanya kwa sasa, na matokeo yake ukamlaumu Mungu, kumbe wakati wake haujafika bado. Lakini njia nyingine ni kugeuzwa kwa kufanywa upya nia zetu. Tunahitaji kugeuzwa. Ukisoma katika Warumi 12 mstari wa 2 anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Unaposoma neno kugeuzwa, neno lilotumika pale tafsiri yake ni kuwa metamorphosis. Kwa wale watu waliosoma metamorphosis, jinsi ambavyo kuna mabadiliko yanayotokea kuanzia kwenye yai mpaka ibadilike au kipepeo. Unapoona kipepeo kinavyopendeza, huwezi kuamini kwamba kilianzia katika mchakato huo ambao hauna sura nzuri. Mungu anaonyesha kwamba anataka ubadilishwe kabisa, ugeuzwe uwe tofauti na ulivyokuwa mwanzo, mpaka kila mtu ashangae kwamba huyu mtu ndiye yule tulikuwa tunamfahamu, kwa sababu umegeuzwa, umefanywa upya. Lakini jambo la kipekee hapa analosema sio kugeuzwa roho tu, kugeuzwa nia, mindset. Tuna watu wengi ambao hawajui mapenzi ya Mungu kwa sababu ingawaje ni waombaji wazuri na wanamtafuta Mungu, kwa sababu hawajatoa nafasi ya kushughulika na nia zao. Wao wamekazana na roho tu. Hawaelewi kwamba ili ufahamu mapenzi ya Mungu kwa ukamilifu unahitaji utakaso kwenye nia yako, kwa sababu maamuzi yako hayafanyiki rohoni. Maamuzi yako yanafanyikia kwenye nafsi. Kwenye nafsi ndipo ambako kuna kufikiri, kuhisi na kuamua. Hayo yanafanyika kwenye nafsi, hayafanyiki kwenye mwili. Kwa hiyo unapokuwa umeharibikiwa katika upande wa akili, kuna uwezekano mkubwa kabisa ukawa kwenye roho unamtafuta Mungu, lakini unashindwa kuyajua mapenzi ya Mungu kwako vizuri, kwa sababu hujaelewa kwamba unahitajika kufanywa upya au kugeuzwa kwenye nia pia kama ulivyogeuzwa katika roho. Ni muhimu sana katika maisha, kwa sababu kuna watu wamepuuza sana mambo ya kwenye akili na matokeo yake wanafanya maamuzi mabaya kwenye maisha yao, ingawaje wanamtumikia Mungu, kwa sababu ya kutokuelewa hilo pia. Lakini jambo jingine pia ni kumuomba Mungu na kumsubiri. Ni muhimu katika maisha yako kujifunza kumuomba Mungu na kumsubiri. Kuna watu wengi ambao ni waombaji wazuri, lakini si wazuri katika kusubiri. Anaweza akaomba vizuri, akafunga na kuomba, lakini anaponyanyuka tu kwenye maombi anaanza kulalamika, anaendelea kupingana na Mungu kwa namna nyingine. Kwa anajikuta kwamba anashindwa kumsubiri Mungu, na matokeo yake anajikuta kwamba maombi yake yameharibu na anaona kama Mungu hajibu. Kumbe unapoomba unasubiri. Hakuna mtu anayeomba kazi, anaomba kitu chochote alafu asisubiri. Lazima asubiri, aone kaambiwa subiri, tutakuita siku ya interview, tutakuita hivi. Kuna mambo mengi yanayofanyika. Kwa hiyo kwa Mungu naye ni hivyo hivyo. Unaposoma katika Luka 22:42 anasema akisema, "Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke." Tunamuona Bwana Yesu alipokuwa anakaribia kwenda msalabani, anapenda kwenda kwenye bustani ya Getsemane kuomba kuhakiki kwamba hivyo wakati umefika au bado, ili asije akaingizwa kwenye tatizo ambalo wakati wake haujafika. Ni kweli anajua kwamba atatakiwa aende msalabani kwa ajili ya ulimwengu, lakini je, wakati wake umefika? Kwa hiyo alienda kufanya maombi yale akiwa na kampani ya wanafunzi wake. Alikuwa akiomba kwamba Mungu, napenda kujua kwamba wakati wake umefika au la. Aliomba hivyo mara kadhaa. Biblia inatuambia aliomba, akaja akakuta wamelala wanafunzi, akaenda tena, akaja akakuta karibu mara kadhaa. Na hatujaambiwa kwamba hiyo mara moja aliomba muda mrefu kiasi gani, lakini inatuonyesha kwamba kumbe si kitu cha kuomba mara moja, tunaweza ukaomba kwa muda mrefu na ndipo Mungu akakuhakikishia kwamba anataka nini kifanyike. Na ndipo maana Bwana Yesu alipoomba akapata uthibitisho sasa kwamba wakati wake ndio huo, akamwambia wanafunzi wake, wala sasa siwaamshi kwamba muombe, sasa hivi laleni, maana muda wangu umefika na ni wakati umefika kamili. Na ndio maana hata Yuda alipokuja kumbusu ili kumtambulisha kwamba huyu ndiye yeye, mumkamate, wasije wakamkamata Petro, basi Yesu alimwambia tu, rafiki, fanya ulilolijia. Hakumuita adui, kwa sababu alijua tayari ni wakati wake ambao umefika wa kutimizwa lile kusudi lake la kuwepo hapa duniani. Kwa hiyo kama Bwana Yesu alienda kutafuta mapenzi ya Mungu, je, mimi na wewe ambao tunafanya mambo mengi tunayapanga kwanza na ndipo tunayalazimisha kwa maombi, na yasipojibiwa tunakasirika. Ni muhimu kumwomba Mungu kwamba hivi umenipangia nini? Maana wakati mwingine unaweza ukajaribu kuishi kama mtu mwingine, kwa sababu kwenye Biblia pamoja na kwamba Mungu amejibu mambo mengi, lakini kuna watu Mungu aliwafunga matumbo, kuna watu baadaye akawafungua. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anamfunga mtu kwa kusudi maalum, kuna wakati Mungu anamfungua kwa kusudi maalum. Kwa hiyo ni muhimu tu kuelewa kwamba kwa nini hili linatokea kwako sasa. Inawezekana kuna kusudi lililojificha nyuma yake, na nataka nikugusie kidogo kuhusu Mtume Paulo, jinsi ambavyo katika Wakorintho wa pili 12 mstari wa 7 hadi wa 10 unaweza kupata muda ukasoma zaidi.
Utaona kwamba alipata mwiba na alimuomba Mungu mara tatu kwamba ule mwiba umtoke, lakini Mungu hakumjibu kwamba utoe ule mwiba. Alichokifanya Mungu akamfunulia, ndipo akagundua kwamba mafunuo aliyopewa ni makubwa kiasi kwamba kama Mungu hataruhusu hali fulani ya mwiba kama huo, basi atajivuna kupita kiasi na anaweza akaikosa mbingu. Kwa mtumishi wa Mungu anasema aliomba kwamba huo mwiba utoke, lakini majibu yake hayakuwa kuutoa mwiba, majibu yake yakawa ni kwamba Mungu akamwambia neema aliyokupa inatosha kuishi na mwiba huo. Na Paulo alipolielewa hilo kwamba lina kusudi jema la Mungu, akafurahi na akasema mimi nitafurahia sasa misiba, nitafurahia, anasema kabisa nitajisifia udhaifu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, ili mradi isiwe ni mateso yanayotoka kwa shetani ambayo hayajaruhusiwa kwangu, ila kama ni Bwana ameruhusu, basi nafurahi kwa ajili ya hayo. Kwa mtumishi wa Mungu anatufundisha kitu kikubwa hapa kwamba si lazima majibu ya Mungu wakati wote yawe kama unavyotaka. Kwa kawaida majibu ya Mungu ni ndio, hapana, subiri. Kuna wakati yote ni majibu mazuri. Hata mzazi mtoto anapomuomba mzazi kitu, anaweza akampa hapo hapo, au anaweza akamwambia subiri, au kwa maana kwamba anataka ule mtoto akue ndipo amruhusu kushika kisu, zawadi ya kisu aliyoihitaji. Lakini vile vile Mungu anaweza akasema hapana, kwa sababu anaona kitu hicho kitakuia kibaya, kitakuharibu katika maisha yako, au ana mpango mwingine kabisa na wewe. Kwa kuna wakati Mungu anaweza akaruhusu kufunga mlango kwa sababu kuna mlango mwingine uliofunguliwa kwa ajili yako. Lakini unaona unalazimisha mlango ule ule, unataka kuupasua ukitaka jibu litokee pale pale. Lakini kumbe Mungu aliruhusu kufunga mlango ule kwa sababu kuna mlango mwingine uliofunguliwa kwa ajili yako. Kwa hiyo napenda Mungu akusaidie utambue kabisa kwamba unapoona wakati mwingine hata umechumbiwa, ukaona kabisa kwamba jambo lile halikutokea kama ulivyotaka. Wakati mwingine sio shetani, wakati mwingine ni Mungu ambaye anakuepusha na jambo fulani, ila unatakiwa uangalie macho yako upande mwingine. Inawezekana yupo aliyeandaliwa kwa ajili yako. Mtumishi wa Mungu Ibrahimu alipotaka kumtoa Isaka sadaka, wakati anataka kumchinja, na ni Mungu aliyemwambia, hapo hapo Mungu akamwambia usimchinje, na alipogeuka alikuta kondoo ameandaliwa kwa ajili yake, kwa ajili ya dhabihu ile kuitoa kule alikoenda mlimani. Kwa hata wewe inawezekana kabisa kwamba katika lile ambalo mbele yako halitokei kama unavyotaka, iwe ni kazi, iwe ni ajira, inawezekana ungegeuka kushoto, ukageuka kulia, ukaangalia, ungeona kuna muujiza mwingine tofauti na vile ulivyokuwa umefikiria. Hivi ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Lakini maombi yetu ambayo nataka kwa hiyo tuombe katika wiki hii ni haya. Sema, Ee Mungu, naomba unipe neno la kinabii na kuniongoza katika maisha yangu ili nisitafute maisha ambayo hujanipangia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba msaidie ndugu huyu, mpe neno la kinabii, mpe neno ambalo litaweza kumuongoza katika maisha yake, neno lenye pumzi ya Mungu, neno lililohuishwa na Bwana ambalo halipingani kabisa na yale ambayo Mungu alishasema katika Biblia. Lakini anahitaji neno ambalo lina uvuvio la kumuongoza katika safari yake ya mafanikio na mahitaji mengi aliyo nayo kwa sasa, ili asije kufanya maamuzi mabaya ambayo yatamgharimu. Naamini Mungu atakwenda kumsaidia kupitia maombi haya ili kwamba aweze kutambua anatembea na neno gani kama mwongozo wake wa kumsaidia katika maisha yake ili afikie hatima yake ambayo umemkusudia katika maisha yake. Ombi jingine sema, Ee Mungu, naomba unifundishe kuomba na kuwa na subira ili nisipishane na majibu yako. Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu, msaidie ndugu huyu aweze kuwa na subira. Na hata Waswahili wanasema subira yavuta heri. Naomba Mungu kamsaidie asubiri hadi wakati ambao umekusudia kwa ajili yake. Yako mema mengi uliyoyaandaa kwa ajili yake. Yeye anaona kama vile anachelewa, lakini inawezekana kuna jambo jema uliloliandaa kwa ajili yake na unaendelea kumtengeneza na unaendelea kumwandaa. Msaidie pia Bwana naye ajiandae ili kuharakisha majibu yake, kwa sababu wakati mwingine anaweza pia mtu akachelewesha majibu kwa sababu ya hafanyi maandalizi yoyote ya kumfanya afikie viwango vinavyostahili kupokea kile alichoomba kutoka kwako. Ombi jingine sema, Ee Mungu, naomba usafishe akili yangu ili niweze kujua mapenzi yako kwangu. Baba, katika jina la Yesu, tumeharibiwa akili zetu na mambo mengi, mitazamo mingi potofu kutokana na vitu tunavyosoma, tunavyotazama, tunavyosikiliza. Nakusihi Mungu ukamtakase, ukamsafishe, ili Bwana anaposikia aweze kuelewa vizuri. Anahitajika kutakaswa akili yake na ufahamu wake, ili unaposema naye akusikie, kwa sababu ziko takataka nyingi kwenye akili yake ambazo zinamfanya hata ukisema naye hakusikii, na kama anakusikia hakuelewi. Nakusihi Mungu kamsaidie ili aweze kutambua kwamba Mungu umesema naye, na inawezekana unazungumza naye hata sasa, lakini amekuwa vigumu kuelewa kwa sababu tayari kwenye akili yake alishaweka majibu yake, alishaweka mipango yake ambayo hajakuruhusu kabisa uingilie kati. Mungu kamsaidia na kumtia nguvu Katika maisha yake, ili aweze kuhakiki mapenzi yako, ili awe na amani, asilazimishe kuishi maisha ya mtu mwingine ambao hujamkusudia. Na kuinua Mungu na kutukuza kwa kuwa utatenda, katika jina la Yesu, amen.